90 zimekamilika hapa Taifani kwenye mchezo wa kwanza robo fainali Mabasi dhidi ya Nyasubi. Mchezo umekamilika, Mabasi wanatinga nusu fainali baada ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya Nyasubi. Mabasi ndio kwa kwanza kupata bao kupitia kwa John Josephat mzee Makorokoro, lakini baadaye Makambo Vichi kipindi cha pili akaenda kusawazisha na kufanya mchezo kuwa 1-1. Kipindi cha pili akaingia Samuel Katongo akaenda kubadilisha mchezo na kwenda kufunga bao la ushindi ambao limewapa matokeo Mabasi Football Club na kuondoka kifua mbele leo hapa. Wanatinga nusu fainali. Naye Katongo ambaye amekwenda kumaliza mchezo, nipate kujua hisia zake, alimwambia nini mwalimu Hamadi Haule kwenye benchi? Hongera Katongo, mechi ya kwanza unacheza kwenye mashindano hayo ukiwa na timu ya Mabasi toka umesajiliwa. Kwanza unajisikiaje na umepokelewaje na mashabiki?
Tunajisikia furaha, timu nzuri, tumejipanga, tutaendelea kufanya vizuri. Kiukweli tunamshukuru Mungu, tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, tumepata matokeo. Tutaenda kutengeneza sehemu ambazo tumekosea, tutarudi tena nusu fainali turekebishe, tusonge mbele.
Mwalimu alikuambia nini wakati unaingia kipindi cha pili kwenye upande ule ambako Josephat ndo wewe ulienda kumtoa ukaingia wewe na ukafunga na goli?
Kwa kweli hesabu za mwalimu siwezi kuzungumzia sana, maana yeye ndo anayefanya hesabu na yeye ndo anayejua kila kitu, anatengeneza nini, anapata nini.
Wakati ukiwa nje uliona mlizidiwa wapi mpaka mkasawazishiwa?
Kiukweli tulikata katikati kidogo, tulishuka chini sana, ila tutarekebisha, tutarudi vizuri.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Mabasi ambao wanakutazama na kukusikiliza muda huu kuelekea mechi ya nusu fainali ambapo mnakwenda kukutana na mshindi kati ya Matunda au Ambasada?
Kiukweli mimi nawashauri mashabiki wa Mabasi waje kwa wingi, timu yetu itasonga mbele, itakuwa vizuri na imani.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Okay, naye pia coach Musa Shamba Huruma, rekodi yenu mnaiendeleza. Lakini leo kama kipindi cha pili kuna sehemu mlikwama, mkaelemewa kipindi cha pili, Nyasubi uliamka sana. Mlihisi mlikosea wapi?
Hatukukosea sehemu, ila football ndio iko hivyo. Mchezo wenyewe unajieleza kwamba utakuwa mgumu kiasi gani, haitegemei sana opponent unakutana naye, lakini inategemea na hatua tuliyoifikia. Hii hatua tuliyoifikia inahitaji ufundi sana, ile inahitaji tu kushinda mchezo. Ndio kitu tulichowaambia hata wachezaji. Ndio maana unaona sometimes tulikuwa hii ni off, hii ni off kulingana na mchezo wenyewe jinsi unavyokuwa. Sio kwamba tulipelea sehemu hiyo, nafikiri tu mchezo wenyewe jinsi unavyohamasika, hata opponent tunakutana naye pia naye anakuwa amejipanga.
Walikuwa na ubora kiasi gani Nyasubi kwenye mchezo wa leo?
Ubora wao walikuwa kwamba hii ni kama situation mbili tofauti, na kwamba kuna kesi mbili tofauti kwamba Simba kula mtu na mtu kula Simba. Kwa hiyo wao walikuwa wanakuja wanajua wanakutana na Mabasi timu kubwa, wao walijiachia moja kwa moja wakawa hawana cha kupoteza. Ndio kama sasa hivi inakuwa sio story sana Mabasi kumfunga Nyasubi, lakini tungepoteza sisi ingekuwa ni story. Kwa hiyo walikuwa hawana cha kupoteza, ndio maana walijiachia kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, walikuwa hawana hofu yoyote, kwa walijua kitu chochote kinaweza kikatokea kwenye mchezo wa leo.
Mashabiki sasa unawaambia nini kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali? Mmefuzu, mnamsubiri mshindi kati ya Ambasada au Matunda kwenye mchezo wa kesho. Unawaambia nini mashabiki?
Nachowaambia mashabiki waendelee kutupa nguvu hivyo hivyo, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi chochote. Waendelee kuisupport timu yao na watambue michezo hii ni migumu. Sio tu kwa sababu tunashinda tunashinda ikaonekana kwa kwamba ni kazi rahisi. Hapana, kila mpinzani tunakutana naye anakuwa amejipanga, hususan hii michezo ya knockout. Watu wanajipanga na dirisha dogo limefunguliwa, watu wameongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo watarajie tutajipanga zaidi pia na sisi kuendeleza ubora wetu na rekodi zetu, lakini wakawa wanajua michezo migumu, lakini tunaahidi mambo mazuri kwa sababu tunazidi kujiboresha zaidi, na ushindi wa leo umetupa hamasa zaidi na tumeona mistake tulizozifanya. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutafanya marekebisho.
Shukrani sana.
Asante.
Mwalimu Kitoko, umepoteza mechi lakini umecheza vizuri sana. Kiufundi kipindi cha pili uliushika mchezo. Ni nini ambacho kimetokea ama mlifanya mistake gani ambayo ilipelekea mkaruhusu goli la kwanza, mkasawazisha, mkaja mkaruhusu bao la pili?
Ni football. Kila timu inajiandaa kushinda. Inapotokea unafanya kasoro na mwenzako anapata nafasi ya kutumia nafasi, ndio kama walipata nafasi ya goli. Kwa ile goli ya pili tumefungwa, beki alikuwa mzembe. Kama angekuwa na akili mpira kwa kugusa na kichwa kuidivert hatungepata goli, lakini ndio mpira umetokea, ndio makosa aliyofanya tukaadhibiwa goli la pili. Kwa maana hiyo timu pinzani wanaruhusiwa, wana uwezo wa kupewa, wanapata ushindi, basi tunawatakia kila la heri. Tunawatakia safari njema.
Kwa namna ulivyoona Mabasi, unawatabiriaje kwa performance yao kama mwalimu?
Timu bado safari ndefu, hawezi kutabiri juu imeshinda Nyasubi. Inatakiwa waongeze bidii na maarifa. Wana makosa, ndio maana walipata goli tukasawazisha na wakatufunga. Kwa hiyo waijue wataenda kukutana na timu nyingine nzuri zaidi yao, wataijua makosa yao, watapata upinzani zaidi. Waongeze bidii tu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Nyasubi juu ya matokeo haya, licha kwamba pengine inaweza ikawa imewaumiza sana?
Washabiki wa Nyasubi, unapofanya kosa ndio mwanzo wa kusawazisha kosa. Tumekosea, tumekosa ushindi, tunategemea baadaye au mbele ya safari tutafanya vizuri, tutajua wapi tulikosea, tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naye msemaji, afisa habari wa timu ya Mabasi, kidogo nizungumze naye kwa sababu ameshinda na wana vibe kubwa. Pengine una nini cha kusema bwana Mohamed Mudi, mjukuu wa Isike, kwa niaba ya mashabiki kwa ujumla wake, matokeo haya nyinyi kama watu wa CDT, watu wa Mabasi mmeyapokeaje?
Kwanza kabla yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa matokeo haya. La pili kwamba anawapongeza sana mashabiki wa Mabasi FC na wapenzi wa Mabasi FC ndani ya manispaa ya Kahama kwa kuujaza uwanja na kukubali wito wetu kuja uwanjani na kuja kuisupport timu. Hilo natoa shukrani za dhati ziwafikie na tushikane bega kwa bega. Mimi kubwa kwangu kaka Filipo ni moja tu, kwamba mimi nimekuja kunyamazisha mdomo wale wote ambao wanaleta mdomo kwetu sisi tunawanyamazisha. La pili, timu hii ina mipango ya kufika mbali, haipo hapa tu, iko mbali sana kimaslahi. Umeelewa vizuri kaka eh? Kama timu ipo kimaslahi, lazima ifanye kazi kimaslahi. Kwa ndio maana hawa watu wanaokuja ndani ya uwanja wameagizwa. Jana niliongea, nitafanya mashambulizi ya aina mbili, nitafanya flanking attack na deliberate ambush. Goli la pili ni deliberate ambush. Nadhani umeliona kaka.
Baraka, uliwaahidi wachezaji, wewe kama mwenyekiti uliwaahidi kwamba mkifikisha mechi 38 bila kufungwa. Ulianza kwa kuniambia 500,000, lakini ikaja ikasikia imepunguza 300,000. Sasa ushindi huu unakupa morali kiasi gani kwa niaba ya viongozi wote wa timu ya Mabasi? Wewe ndio mwenyekiti.
Hii ni mechi ya 28, bado mechi 10. Wachukue 300,000 kutoka kwangu kwa mwenyekiti wa timu, lakini pia kuna 200,000 kutoka kwa mwenyekiti wa stendi Bwana Sylvester Upata, lakini pia kuna 200,000 kutoka kwa mwenyekiti wa majengo Bwana Katikilo. Jumla inakuwa 900,000. Kwa hiyo bado kuna zawadi ndogo ndogo, lakini sisi timu yetu tumeitengeneza, tumejipanga. Sawa na sisi sio wa kuokota okota. Sisi tukiingia uwanjani haijaisha mpaka mpira uishe. Sawa bana, sisi tumefunga goli la kwanza, wakaja wakasawazishwa kwa goli la offside, hatujalalamika kabisa. Sawa, kwa sababu sisi tumejipanga, wachezaji wetu wanafanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Wachezaji wao wanawaleta wachezaji wa ndondo, wakicheza dakika 45 tayari wamekata moto. Sawa bana, sasa sisi tumejipanga, tunataka mpira wa Kahama ubadilike, watu wajifunze. Sisi tumeshafikia hapa. Yaani hapa tulipojifikia ni sehemu ya watu wa Kahama ambao wana vilabu, sehemu ya kujifunza. Haijawahi kutokea timu yoyote Kahama ikaweka timu miezi 6 kambini, wanakula na kulala, wanalipwa mshahara. Haijawahi kutokea.
Mnatuma salamu gani sasa kwa mshindi wa kesho kati ya Matunda na vijana wa timu ya Ambassador? Mnatuma salamu gani kwenda nusu fainali?
Cha kwanza, Gold FM mmekosea. Mmekosea sana kwa sababu Bwana Imamu ni mkurugenzi wa ufundi wa Kahama Mabasi. Aliwaomba Ambasada ikutane na Mabasi ili atolewe aendelee na shughuli yake Mabasi, lakini mlimkwepesha. Hilo mmetukosea sana. Itakiwa mlete tumtoe mapema ili tuendelee na kazi yetu aliyoajiriwa Kahama Mabasi.
Unataka kusemaje kwa mechi ya kesho? Unataka kusemaje kwamba atakandwa, mnamsubiri Matunda? Unataka kusema hivyo?
Hapana, Matunda ni jirani yetu, sawa. Ambasada ni kocha wao, ni mkurugenzi wa ufundi wa Kahama Mabasi. Kwa hiyo sisi yeyote atakayepita aje.
Bwana, wao wanasema ni wa yeyote. Umeelewa vizuri eh? Wao ni wa yeyote. Mashabiki ni wengi sana. Nyuma ya kamera ni Peter Kimisha, mimi ni Filipo Chimi fundi. Hii ni Gold TV. Usiache kusubscribe upate matukio yote kwa muda sahihi.